Siku njema nyingine, kwa kuwa Mungu ametupendelea kuiona siku ya leo, na hapa watumishi wa Mungu wakijiandaa kwa ajili ya ibada siku ya leo.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ni siku nyingine tena ambayo tunaweza kukushukuru wewe kwa kutupa neema ya kuamka salama. Asante kwa kutulinda na kutupa neema ya kuja madhabahuni kwako kwa ajili ya kukusifu, kukuabudu na kulitukuza jina lako. Kipekee Mungu, ninawakabidhi watumishi wako, Roho Mtakatifu waongoze mwenyewe, wakatende kila ulichokusudia kwa ajili ya utukufu wako.
Basi na hapa wakijikabidhi mikononi mwa Mungu kwa ajili ya mahubiri na liturujia kwa ujumla.
Tunaikabidhi ibada hii kwa kuwa ni ibada ya kwako mwenyewe Mungu.
Basi tuweze kuwasikiliza katika maombezi yao na huduma zao.
Jitukuze, jidhihirishe, ukajifunue mwenyewe kwa heshima ya jina lako. Anza pamoja nasi na uahirishe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.
Tazama Bwana, watoto wako saa hii wanapoendelea kuelekea Bwana Yesu, Bwana Yesu, watumie sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba haya nikiamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe nyinyi wote katika ibada hii ya siku ya Bwana ya 10 baada ya utatu. Tuianze katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mezani pa Bwana tumepewa Zaburi ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 6. Zaburi ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 6, tutasoma kwa kupokezana. Ee Bwana, hata lini utanisahau hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Ee Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Nami nimezitumaini fadhili zako moyoni mwangu, na ufurahie wokovu wako. Amina. Na tuketi.
Na hapa ndio kwaya kuu ikipata nafasi kwa ajili ya kumwimbia Mungu. Tuwasikilize.